Usipowatandika wanafunzi viboko hawawezi kufaulu mitihani. Ndio maana hapa hatuna division 0, hatuna division 4, tulishazisahau. Division 3 kama mnavyosema zilikuwa ngapi mwaka jana? 3. Yaani kama tunaziagaaga hivi, ningependa niwe na shule ya division 1 na division 2. Lakini yoyote afisa elimu ni kwa sababu ya changamoto ya adhabu ya viboko. Bila viboko shule zetu katika nchi hii haziwezi kufaulu. Wanafunzi hawa usipowapa kitu fulani kama vile maoteo ya adhabu hivi, wanakuwa ni wazembe kweli kwenye mitihani. Ndio maana kidogo tunawarashirashi kidogo, jamani, hatuwaumizi sana eti eh? Lakini sio mnafurahiaga viboko eh? Ah, wewe. Lakini basi ndio hivyo, ndio uendeshaji wa shule zenyewe. Lakini na mimi nimekuwa mwalimu muda mrefu, najua maana ya kuwalea watoto. Wanapokosea kidogo tunawatandika. Na ndio maana umeona hapa hakuna adhabu za kufukuzwa shule wala hakuna suspension, kwa sababu wote ni wanafunzi wenye utiifu mzuri.
Kusi. Na tumeona mkurugenzi ameeleza mawazo alivyopata, ameanzisha shule na shule inaendaje. Very philosophical, sio swala dogo, uweze kuanzisha tu vitu vikaenda hivi. Tumeshuhudia wengi wameanzisha shule, lakini shule ziko wapi leo? Wameanzisha shule lakini zinaendesha vipi saa hizi? Nyie ni mashahidi, shule nyingi zimeshindwa ushindani huu. Jinsi serikali inavyoboresha shule, shule za binafsi nyingi zinadondoka. Utaona kwa nini. Ameeleza kwamba yeye amekuwa na wazo na mambo kuingia kwa sababu yeye ni mwalimu professional, ni mwalimu. Lakini sio tu mwalimu, pia amebahatika kushika nafasi kubwa za kiuongozi kwenye elimu, mpaka naibu waziri wa elimu. Lakini ameeleza kwamba sio tu ana uchungu, ana passion ya elimu, anayafanya mengi hapa. Makofi kwake mkurugenzi wetu. Kwa hiyo sisi tuna kila sababu ya kupongeza St. Marcus na kupongeza jitihada hizi. Sisi tumeshuhudia kama ilivyoelezwa na taarifa ya mkuu wa shule, St. Marcus kwenye ushindani, sisi tumeangalia inachezea kwenye tano bora, ya pili, ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ikizidi sana ya tano. Haya sio madogo, makofi kwao jamani. Ameeleza mengi mkurugenzi kwa yeye, kwa muono wake, filosofi yake, anafanya nini ili mambo yasiharibike. Amesema nia yake anataka aone 1, aidha 1 na 2 tu, sina kweli utekelezaji unaonekana. Tumeona kidato cha sita amefanikiwa 1 mwisho 2. Kidato cha 4 1 2 3 watatu tu, sio? Haya mambo ni makubwa sana sisi ambayo tunajua kwenye elimu. Makofi mengi kwao tena. Lakini pia ameelezea mengi fikra, sera zake kichwani ili shule iende vizuri. Ameeleza kwamba hapa bakola zipo, hapa bakola zipo, na anaamini kwamba bakola ni sehemu inayosababisha mambo yaende vizuri zaidi. Sasa nikasema wakati naongelea kuhusu yeye kurudia shule hii kwamba niseme na nitoe ufafanuzi kwa yeyote ambaye atasikia hapa au nje, ifahamike tofauti na ninavyosema kwenye vyombo vya habari wengine kwamba adhabu ya viboko haijafutwa kama watu wanavyosema. Adhabu ya viboko haijafutwa. Ukiona mtu anaongea kwenye TV, kwenye mjadala kwamba oh, zamani kwa na viboko, siku hizi hamna, wewe ujue kwamba mwambie viboko bado vipo kisheria kabisa. Kwa hiyo viboko vipo kisheria na taratibu zake zipo zimewekwa. Kilichobadilika ambacho watu hawajui kwamba labda idadi ya viboko, kwamba zamani idadi yetu ilikuwa inaenda mpaka viboko 6, lakini siku hizi vimeshuka, viko mpaka 4 kwa kosa kubwa. Na ifahamike, muda mwingine watu wanatafsiri tofauti. Viboko ambavyo watu wanavisema ni ile zamani ambayo tungependa irudi. Zamani sio shuleni tu, hata kwenye jamii. Mtoto akikosea atachapwa na yeyote, na akienda nyumbani akishtaki ataongezewa viboko. Dunia ya leo imebadilika, sheria zimekuwa nyingi. Ukithubutu kumchapa aliyekosea utapambana na mzazi wake, jambo ambalo sio jema. Kama kweli ni mzazi amemchapa mtoto kwa makosa ya kueleweka, inatakiwa umuunge mkono ili kesho akimwona anakosea mtoto wako asimwache hivi hivi. Kwa hiyo ifahamike kwamba bakora bado zipo na taratibu zake zipo. Kwa hiyo tungeelekeza kwamba kila shule iendelee kutekeleza adhabu ya viboko kwa mujibu wa sheria Lengo lile ni kuwarekebisha wanafunzi wetu waende kwenye mstari ulionyooka, kama ambavyo mheshimiwa ameeleza kwamba shule hii pamoja na maelekezo mengine kuwaonya, na ikifika bakora watoto hapa wametulia, hawaingii kwenye magenge, vurugu, nidhamu mbovu, wako vizuri na masomo, ndio maana wanafaulu zaidi. Makofi kwa utaratibu mzuri wa shule. Kwa hiyo nipenda nilisema hilo ili wote tujue na tuendelee kufanya hivyo. Lakini pia niseme hapo hapo kwa sisi wa shule hii na shule zingine, wakati wa bakora mwanafunzi anavyochapwa ijulikane mwalimu huyu sio kichaa. Anapomchapa mwanafunzi nia yake ni kumrekebisha. Kwa hata ikitokea kwamba mwalimu ameteleza kidogo katika bakora, naomba wazazi tusiwe na hasira kubwa na kusababisha kumkatia tamaa mwalimu huyu kumnyosha mtoto. Tufikiri, je, walimu wakiamua kuacha kuadhibu watoto bakora, wakaamua kuacha tu, wakifanya maasi yote waache, tutaenda wapi kwenye mashule yetu? Kwa chonde, bakora ziendelee kwa taratibu zilizowekwa, lakini wazazi tuwe na busara katika kushughulikia swala kama hilo.